Mimi najisikia faraja sana nikiwa na wewe.
Ni kipi sasa kinachokufurahisha?
Nahisi kwamba weupe wako umekuwa kama taa kwangu mimi na najisikia nuru.
Ni kweli usemacho?
Eh?
Ni kweli ukisemacho?
Make mtoto mashallah. Nimepata. Na hata kama mdogo wangu uliwakufinya simuamini kwako. Unalijua hilo? Na kionea wivu mpaka kimbuli chako.
Mume wangu, kwa hilo wala usiwe na mashaka. Ondoa wasiwasi kabisa.
Kweli eh?
Kabisa yani.
Hivi kwanza jiangalie mtoto. Ah, kama Sofi. Ah. Ah.
Unajua ni kwa sababu gani?
Ah.
Michicha hiyo unayolima bustani ukaniletea hapa nyumbani.
Unaona, yote hayo umeyataka wewe. Nikikaa na wewe basi mimi nataka niwe kama mtoto vile. Unaona, wewe ndio unaoniponza wewe. Mama, unajua kupika. Tembele limepikika leo.
Mume wangu, na wewe umeanza. Kwani mimi sipiki chakula kizuri?
Sasa jamani, kidogo naomba mnisikilize. Leo nimefurahi sana kukaa na watoto wangu namna hii. Tunakula sahani moja. Hizi ni baraka. Kitonsa, wewe ni mtoto wangu wa kiume.
Eh, baba.
Tegemeo langu lote ni wewe. Mwanangu, lazima uishi katika maisha yenye maadili. Sasa umeshakuwa mkubwa, ninatakiwa uoe hivi sasa. Kae wewe na familia yako. Mimi na mama yako tunahitaji ujukuu, na nisingependa aanze dada yako kuzaa kabla wewe. Huyu wewe hakupati. Mmepishana miaka zaidi hata ya 10.
Sawa baba, nimewaelewa, nitafanya hivyo.
Na wewe binti yangu sio kitamu, naomba unisikilize kwa makini.
Labda
Nashukuru sana maisha unaoishi, unajistiri, una aibu na babako, wana kijiji sijasikia taarifa zozote mbaya. Hongera sana mwanangu, naamini nitapata baba.
shukrani. Inshallah.
Wewe ndio umemlisi mamako kabisa. Mamako huyu nimemkuta mwali hivyo kama wewe hivyo. Aka nilivyokutaka mchumba tu babangu yule mzee Msisiri kanambia hayupo, ndo huyu.